Tunasubiri Magic Builders. Mheshimiwa, tuna kampuni mama za muziki Kings Music. Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan, usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi? Makofi kwa Aidan, tafadhali karibu.
King Kiba. Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itapendeza kuinuka. ALIKIBA. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa ALIKIBA.
King kutoka wapi? Anatoka wapi? Anatoka wapi?
Ah, King.
Anatoka?
Kings Music
Mtu wa maana kabisa.
Ah, sawa.
wakiongozwa na ALIKIBA wako bega kwa bega kwenye hili pia.
Eh? Anamsumbua sana Diamond huyu. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyu ndio mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote waliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
ALIKIBA milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu, hesabu.
Vizuri sana.
Jote usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Watu wa madini, tunaomba mkono watu wa madini.
GGM.
GGM. Watu wa madini popote mlipo mnyoshe mkono ili tuwafuate, tuletee mic.
Wawakilishi wa madini
Sijaona mkono. Kumbuka ukitajwa na waziri mkuu hata kama haupo hapa, kesho tuko ofisini.
kabisa.
Sisi tumemaliza.
Mheshimiwa Msigwa, haukualika hawa
Wamealikwa lakini ni foleni.
Sekta ya madini hawa wametoa kwenye mtandao na orodha yao itapelekwa kwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ili iweze kuorodheshwa. Sasa tunaenda waheshimiwa mabalozi ambao wameungana nasi, wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa mabalozi, na tupo kwenye meza husika hapa.
Wa Kiingereza, ambassadors
Kiingereza, please, lady. Please, your home welcome.
Tunamwona Mheshimiwa balozi kutoka Uturuki, karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani Kiswahili changu dhaifu, lakini we are already in touch with the Mr. Wallace from the Tanzania Football Federation. Inshallah, we will plan a camp in Turkey with the Tanzanian football national team. Nashukuru sana.
Nisaidie, amesema kuwa wao watatusaidia kempi pale Uturuki kwa nchi yetu, kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
ya Tanzania.
Kwa wataisponsor kempi pale Uturuki.
Nice one.
Mabalozi, let us proceed.
Hakusema kuhusu hela huyu.
It's your time, brother.
Tunataka tujue tunao mabalozi pia hapa. Okay?
Mheshimiwa Msigwa, tukiendelea.
Samahani, samahani. Sasa narudi kwa kifua mbele. Airtel bwana kunifezesha. Wamerudisha Airtel. Nimepigiwa simu sasa hivi kwamba Airtel wao watatoa milioni 30. Tuendelee, tuendelee. Shuti moja.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
baada ya mabalozi tunaomba maelekezo.
Baada ya mabalozi sasa nilidhani tupite meza kwa meza.
Swadakta.
Yes, na mimi nilikuwa nataka hapo hapo.
Swadakta.
Sasa tuanze huku juu twende.
Tuanze huko.
Tuanzie hapa kwenye meza.
Hii hapa meza. Tuanzie hapa. Msije mkaniangusha tafadhali. Haya.
Kamanda atatoa ulinzi. Usiende kamanda.
Haya.
Kamanda atatoa ulinzi.
Sawa. Mimi naanza na Chalinze. Meza hadi meza.
Anza meza hiyo hiyo. Anza meza hiyo.
Haya.
Hii hapa.
Ndio.
Karibu Mheshimiwa Ridhiwani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nizungumze kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Ikulu tunatoa shilingi milioni 25. Ofisi ya Rais Utumishi tunatoa milioni 19, kwa maana jumla shilingi milioni 44. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Safi sana.
Haya, Mwijaku hapo hapo, ndio.
Hapo hapo Wizara ya Maji.
Wizara ya Maji.
Mbona usituangushe hapa Aweso, tumeongea naye sasa hivi mambo ni mazuri. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Waziri wa Maji amenipa maelekezo yafuatayo. Wizara yenyewe itatoa milioni 10.
Ndio.
Kuna taasisi mamlaka ambazo tunaziclassify kama AA ziko 6, kila moja itatoa milioni 5 5.
Ndio.
Milioni 30 hiyo.
Kuna mamlaka ambazo classification yake ni A ziko kama 25, kila moja itatoa milioni 2.
Milioni 50 hiyo.
Milioni mbili mbili au milioni mbili?
Milioni mbili mbili.
Milioni mbili mbili kila taasisi moja ambayo classification yake ni A.
Milioni mbili mbili. Milioni mbili mbili kila taasisi, na ziko ngapi?
Ziko 25.
25.
25, baki milioni 50.
Milioni 50.
Piga makofi mengi, piga makofi mengi.
Milioni 50 plus milioni 10 plus milioni 30.
Ndio.
Jumla ni milioni 90.
Nani anaandika? Mnatembea naye. Mwandikaji lazima atembee kila anapokuwa na nini. Ndio.
Alafu kuna taasisi za mamlaka za maji ambazo classification zake ni B na C ambazo na zenyewe zinafika kama 50, zitatoa milioni moja moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Milioni 1. Aweso ametisha sana.
Sawa kabisa.
Alafu kuna taasisi nyingine ambayo kuna RUWASA, kuna chuo cha maji na zenyewe zitatoa milioni mbili mbili.
Ndio. Ndio.
Okay.
Safi, jumlisha jumlisha Baba Levo.
Ukiongeza taasisi
Subiri tulie. Alafu kuna mabonde 9 nayo yatatoa milioni mbili mbili. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
tuko kwenye 160 ndugu kiongozi wangu. Usiwe na wasiwasi. 160 kwa Aweso
Wataalamu wa kuratibu mwe karibu na wanaosema, eh? Sasa tunaenda Wizara ya Nishati, Wizara ya Naibu Waziri Mkuu.
Mambo ya madini, nishati.
Sasa naibu, jua kwamba wizara hiyo ni naibu waziri mkuu, sio ukatuaibisha ukatamka viwango vidogo vidogo hapa. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, naomba.
Ivory Coast. Wao watagharamia tiketi za ndege kwenda na kurudi pamoja na hoteli na kila kitu. Tuendelee na protocol. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ngoja Baba Levo. Silent Ocean anatoa milioni 10 kwa Baba Levo, milioni 10 kwa Mwijaku.
Yes. Milioni 20.
Mbona Joti mmemwacha?
Sasa Joti sio silent. Tulia. Sema kampuni zako mbele ya waziri. Usiongee uongo mdogo wangu.
Kuimba kupokezana, subiri. Kuimba kupokezana, sawa? Ehe. Hao ndio.